On the matter of the African Union and what happened yesterday, colleagues, my very humble appeal to us is that that is now water under the bridge. Wameenda kule, imekuwa vile imekuwa, sasa ni lazima warudi nyumbani. The most honorable thing to do is for Raila Amolo Odinga, mzee ambaye ukweli wa Mungu usemwe, hapo nyuma amepigania haki za Wakenya. Mahali imefika sasa, aseme tu, "His Excellency, mimi maneno yangu nimejaribu kule, imeshindikana. Wewe vile nimekuachia na umeendelea vizuri, wewe endelea na sisi tuko nyuma yako." And that is possible. That is very possible. Mimi kuna vitu ambavyo siwezi kusema hapa, lakini I know that is very possible. Kwa sababu tunajua, na watu wasemea hapa, tunajua kuna mambo ambao Ruto angefanya Raila akuwe elected chairman, lakini alikataa kufanya. Walienda pale DRC, wakaenda kugombanisha watu bure. Yani, how do you go to fight with voters 2 weeks into an election? Naenda pale unasumbuana na Kagame, naenda pale unasumbuana na Suluhu, unasumbuana pale na Tshisekedi. How do you expect those people wakusikize ile unataka uwafanyie? So iko maneno ilifanyika pale ambao kwa maoni yangu mimi mwenyewe, because I also have a mind, if the president played good politics, Raila perhaps would have become chairman. Lakini kwa sababu yeye alienda akamchezea shere tu nini nini, akitaka kura za watu wa kule Nyanza. Tunataka tuambie watu wa Nyanza, kiongozi wenyu ambaye amesimama na nyinyi siku zote hizi, kukiwa ni kubaya na ni kuzuri, ni Kalonzo Musyoka. Tusimame na yeye na Kenya yetu tusimame na yeye, we make him the president so that he can save this country. With those many remarks, I thank you and God bless you.